Hebrews chapter 3 verse 6 inasema your confidence can be stolen in the night. Mtu ambaye alikuwa very confident, unasema in the name of Jesus this and this will happen. Ukishughulikiwa kwa kitanda, you may change that narrative, uongee na njia ingine. Wadugu na wadada, tunaweza kusema kitu ifanyike na ifanyike ama ikose kufanyika. Amen. Ikikosa kufanyika msijali, itafanyika siku ingine. Wewe umeibiwa. Ndio unaonaga mtu mjasiri sana kwa neno amepoa ghafla, ni kuibiwa usiku kwa kitanda. Na especially ndio mhubiri mdogo aibiwe vitu kwa kitanda chake. The problem, shetani anakujanga kuwagonganisha na wife, kwa sababu watu wengi wakigonganishwa na wife hawafanyiani kelele kitchen, table room. Kelele inapelekwa wapi? That is the beginning of being accessed by the enemy. Watu wanafanyiana kelele kwa bedroom. Kwanza kama mama anapiga duru kwa kitanda, oh, kwa bedroom, anataka kuniua. Ni uguo.